Naitwa Emelda Mwaluka, ni mwalimu, lakini kwa sasa niko wizarani, nafanya kama mtawala, na mafunzo haya yatanisaidia kama mtawala, kwanza kwa kujua majukumu yangu kama mtawala, wajibu wangu kama mtawala, ili niweze kupata haki zangu. Maana huwezi kupata haki bila kufanya wajibu wako. Kwa hiyo nitajua wajibu wangu kama mtawala ili niweze kufanya majukumu yangu kwa usahihi zaidi. Lakini pia itanisaidia kujua muundo wa wizara, kwa sababu kunapohamia kwenye taasisi yoyote ni lazima ujue muundo. Ili uweze kufanya kazi kwa ufanisi lazima ujue muundo wa wizara. Nitafahamu muundo wa wizara. Lakini pia nitafahamu kanuni na taratibu za wizara. Kwa sababu kuna vipengele ambavyo vimebainishwa ambavyo tutajifunza katika kipindi chote hichi, ambapo mimi kama mshiriki au mlengwa wa mafunzo haya yatakuwa yamenisaidia kwa kiwango kikubwa sana, na baada ya kumaliza hapa nitakuwa nitaweza kufanya kazi kwa ufanisi na kwa uweledi. Mwalimu kama mwalimu anapaswa awe na sifa, ili awe na sifa za ualimu, awe na nidhamu, awe na maadili ya kazi, awe anajua saikolojia ya mtoto ili aweze kufanya nini, aweze kudeal na wanafunzi anaowafundisha. Ajue kabisa mwanafunzi huyu namfundisha na hiki na hiki, mwanafunzi huyu namfundisha na anahitaji hiki na hiki. Lakini pia awe na anaweza ku deliver, yani awe competent katika kile ambacho anafanya nini, anaweza kukitoa kwa wanafunzi, wanafunzi waweze kumuelewa. Kwa hiyo nitampima mwalimu kwa kuangalia uwezo wake wa kufundisha, labda njia za ufundishaji anazozitumia, jinsi anaweza kuwajumuisha watoto ambao labda wenye mahitaji maalum, labda wanasoma mahitaji maalum, yani kwa pamoja, ili kuweza kuwezesha somo likafanikiwa na mafunzo au ufunzaji kwa watoto ukatokea.